Siku ya jana pamesambaa video katika mitandao ya kijamii ukimlalamikia mzazi mwenzako kukutelekezea mtoto na kushindwa kumhudumia. Unaweza ukajitambulisha jina lako ni nani na then tuendelee baada ya hapo.
Naitwa Swaumu, nakaa Magomeni.
Okay. Tuelezee concerning siku ya jana ulivyofika kwa mkuu wa mkoa kwenda kumlalamikia mzazi mwenzako.
Siku ya jana ilikuwa ni ngumu kwa sababu watu walikuwa ni wengi, wengi wengi sana. Alafu ukitizama na ile hali ya hewa ya jana, mvua, mtoto, yani haikuwa nzuri. Lakini nashukuru tulifanikiwa, tukasikilizwa. Basi tusubiri tu sheria ifuate mkondo wake.
Wakati tunaendelea kusubiria sheria ifuate mkondo wake, kumekuwa na tetesi zikiendelea kwamba mzazi mwenzako ni dansa kutoka WCB. Unaweza ukatuambia huyo dansa ni nani hasa?
Jina lake kabisa anaitwa Salum, lakini jina ambalo anatumia huko mitandaoni au jina ambalo amezoeleka ni Zungu. Yaani Dansa Diamond kama inavyojulikana.
Tunafahamu kwamba Diamond pamoja na dansa wake wamekuwa wakifanya hatua nyingi, lakini tunakuja kusikia kwamba dansa wake anashindwa kukuhudumia. Unaweza ukatuambia nini hasa kinaendelea mpaka mzazi mwenzako anashindwa kukuhudumia?
Sijui, labda yeye anahitaji labda kunikomoa au yani hivyo labda ndivyo anavyotaka yeye. Sababu sio kunikomoa mimi, anamkomoa mtoto. Kama ni ugomvi tunagombana, tugombane sisi, sio mtoto. Yeye mtoto kamfanya nini mpaka yani ashindwe kumhudumia na uwezo anao? Kwa hiyo yani hayo mambo ya tuwazao nini, sio kama pesa hana, pesa anayo, lakini ni ile basi hataki.
Unaposema anakukomoa, kwa nini hasa unahisi anakukomoa?
Sijui mwenyewe katika akili yake, lakini kama angekuwa nikomoe angekuwa anamhudumia mwanae, sababu yule mtoto anakula nini? Toka mtoto ana miezi 3, yani let's say ni toka anazaliwa, kwa sababu mimi nimejifungulia nikiwa nyumbani kwa mjomba wangu na shangazi yangu. Niko pale siku zote 40 na, kwa sababu nimekaa nyumbani mimi mwezi mmoja na siku zote 40 na hajawahi hata siku moja kusema shika hata hii pesa ya supu. Nyumbani kwetu sisi ndo waliokopa wanatoa kila kitu. Na mimba yangu hata siku moja Zungu hawezi kusema eti labda hii ndo pesa ya matumizi. Yaani ile siku ambayo atakayojisikia kutoa pesa ndo siku ambayo anatoa. Lakini siku zingine zote hatoi.
Lakini kwa mujibu ambazo stories zinaendelea mtandaoni, kuna hatua ambazo Zungu anasema zilifuatwa za kisheria kati yako wewe na yeye kuhusiana na kumhudumia mtoto. Ili linawekwaje hili?
Ni kweli zilifuatwa. Zilifuatwa kama ninavyoelezea mimi hapa, kwa sababu hata vithibitisho ninavyo. Ye hawezi akaa anaongea kitu afana vithibitisho. Mimi ninavyo, tunaweza tukaenda polisi ambapo nilienda na hicho kitu kilipo, yani taratibu gani ambazo zilifanyika. Tumeachana, nikaenda ustawi. Kwanza kabla ustawi nilienda polisi. Wao walikuwa baada yani kama siku 2 au 3 wanasafiri. Mnaelewa? Kwa nilipofika pale polisi nikawaelezea, bwana ni 1 2 3. Huyu mtu anaweza akasafiri kesho au kesho kutwa. Yaani sina uhakika lini, lakini wiki hii lazima atasafiri. Naishije na huyu mtoto na nimeondoka kwake. Nimeondoka kwake sikubeba hata chochote, unajua chochote zaidi ya nguo za mwanangu na nguo zangu mimi. The rest of the things niliacha. Kwa nilipofika pale nilivyojielezea hivyo, akasema basi inabidi tumkamate aje hapa, kwa sababu nikamwambia kwamba ukimwandikia barua kazi bure. Kipindi kile na mimba alikuwa ni hudumii pia. Kwa hiyo nilikuwa naendaga polisi. Nasema bwana ni 1 2 3. Umeelewa? Wanasema wanamwandikia barua. Yeye anachojibu, mimi polisi siwaogopi na hawaniwezi kunifanya lolote. Ndiyo majibu yake. Kwa nilivyoenda kule nikasema vile vile, nikamwambia hata mkiangalia katika madaftari yenu nitafuteni, nitakuwepo, kwa sababu nilishaikuja hapa hapa na kule kuniangalia nipo. Kwa akasema basi huyu mtu hatuwezi kumvumilia, ngoja tumfuate. Kipindi hicho mwanangu mimi mchanga bado mdogo, miezi 3. Umeelewa? Ndio nikaandikiwa RB. Unapajua kwao, unapajua, una uhakika yupo? Ndio yupo, kwa sababu tumeachana kama tuna siku 5 kama sikosei. Kwa hiyo walikuwa wameweka kikao. Tatizo lilikuwa nini nini nini. Kwa walipofika pale wakamkuta. Na watu ambao walienda, ni kweli walienda wao mapolisi na marisasi, kwa sababu huwezi, yani polisi hawezi akasema kwamba kule nitakapoenda nitamkuta mtu mpole.
Yeye hilo ajui. Mtu yote atakayemkuta anaenda lazima yeye ajihami. Sababu huwezi jua, unaweza kufika kule polisi akashikiwa kisu, akafanywa nini, yote haya na nini yanawezekana. Wakaenda wakamchukua. Walivyomchukua basi wakaja ndugu zake, wakaja na madansa wenzake, alikuja Bajuni na Dumi. Wakaja, sijui nani alimtolea dhamana kwa sababu mimi sikuwepo. Nilikuwa nishaondoka. Akatolewa. Alichoambiwa arudi lini? Siku nyingine. Tumeenda dawati. Kwa hiyo ikambidi no, wakasema kwamba asafiri akirudi. Kwa hiyo tukaenda pale pale polisi dawati. Tukasikilizwa. Tulivyosikilizwa wakasema kwamba hii kesi yenu sisi imetushinda kwa sababu wote mnaonekana nini? Wabishi. Yeye hataki, mimi sitaki. Tukaambiwa tuende wapi? Ustawi. Tumefika ustawi, tukaulizwa ndoa yenu ilikuwa nini ya Kiislamu. Akasema kwa sababu mmeachana na eda bado haijaisha, nendeni wapi? BAKWATA. Kwenda BAKWATA, ndugu yake, yani huyo babake mkubwa alikuwa anajuana na wale BAKWATA. Umeona? Kwa alichofika pale akawa amewapanga. Umeelewa? Ni mimi nimefika pale anasema hivi ujue FTC ni nyingi sana. Sijui nini. Nikasema mimi sio kwamba nimeikataa FTC ni aonyeshe basi kama anatoa. Umeelewa?
Na moja ya vitu ambavyo amezungumza kwenye mtandao ni kwamba alisema yeye kutokana na kazi anayoifanya, katika stori za mitandao ambazo zipo sasa hivi zimeonyesha kwamba Zungu amedai yeye katika kazi anayoifanya ana uwezo kukuhudumia wewe kuanzia 90,000 kila mwezi kama sijakosea. Lakini pia babake mdogo alisema atakupatia wewe 40,000 katika 90,000 kila mwezi. Ina maana utakuwa unapata 130,000.
Sio kweli. Naendelea. Tulivyofika kule akasema atatoa 90,000. Umeelewa? Nikasema sawa basi aonyeshe kama anaitoa. Umeelewa? Wakasema kama mmeshindwana andikisheni barua muende wapi? Mahakamani utoe 30,000. Kwa kipindi kile nilikuwa sina. Nikamwambia sina uwezo huo. Nikaondoka. Baada ya hapo tukawa tumekaa kikao, akaja bibi yake sijui nani, tukawa tumeongea, akasema atatoa 90,000. Na kweli babake huyo mkubwa ndo aloitoa hiyo 90,000, sio yeye. Kwa madai yake kwamba ile 90,000 imetoka kwake. Umeelewa? 90,000 ya kwanza akaitoa. Kipindi hicho mwanangu bado ana miezi mingapi? Mitatu. Alivyoitoa nikawa nimemnunulia mtoto vitu nini. Mwezi ulivyoisha inabidi atoe nyingine. Ukiwatafuta sina pesa. Ukiwatafuta sijafanya show. Sio kweli kwamba hajafanya show. Show alikuwa anapata. Alafu wao hawalipwi kila show, wanalipa kila mwisho wa mwezi kwa sababu wameajiriwa. Lakini wao sasa hivi, hata sasa hivi ukienda ukawauliza lazima watateteana, watakwambia kwamba sisi tunalipa kila show, sio kila mwezi. Ni kitu ambacho sio cha ukweli. Na kila siku wanavyoenda mazoezini wanalipwa 10,000 kama posho yao. Yaani mimi siwezi nikakaa hapa nikaanza kumsingizia Zungu amhudumii mtoto, napata faida gani? Nitakuwa namuumiza yule, so yeye. Afu ajue kwamba atakayeumia kati yangu mimi na yeye ni mtoto. So mimi naweza kustahimili. Inafika kipindi mpaka mtoto analala njaa. Ukimpigia simu sina hela, ukimpigia simu mimi benki. So vizuri, yani sio vizuri. Alafu anakaa analea mtoto wa mtu. Wakoke anamshinda, analeaje mtoto wa mtu? Kwani ajirekebishe. Mambo ambayo anaongea, sijui nimesema kwa wachawi, sijui nini. Hayo alikuwa kati yangu mimi na yeye. Yeye mangapi kaongea? Nimeyaongea. Akitaka niongee aseme, mimi naweza kuyaongea. Lakini yani kukaa kuanza kumuumiza mtoto sio vizuri. Leo kesho yule anakuwa. Atakuja huko mbele atasema babangu mimi alikuwa hivi, babangu alikuwa hivi. Toka na miezi mitatu kamhudumia mwanangu mara mbili. Anasema ananitumia pesa, mimi sijui nasema ndogo. Ana ushahidi gani? Lini alinitumia pesa? Anasema sijui ananiletea vitu vya mtoto na kataa. Lini alikuja na vile vitu? Kwa sababu yeye Zungu akija kwangu anakuja na mtu. Kama sio rafiki yake basi atakuja na msichana ambaye ni rafiki yake. Umeelewa? Kwa hiyo yani aseme nilienda na fulani akakataa vitu. Kwani asiongee hivyo anavyoviongea.
Saumu, mlioana na Zungu ukiwa na umri wa miaka mingapi?
19.
Kwa hiyo kisheria kabisa ulikuwa una ruhusa ya kuolewa.
Ya, lakini alinipa mimba kabla ya hapo.
Alikupa mimba ukiwa na umri gani?
18. Kwa hiyo ningekuwa nahitaji yule kaka achukuliwe hatua, angechukuliwa, lakini ni vitu ambavyo tumekaa kwa sababu akati na labda tunakutana hatukuambiana kwamba eti ukipata mimba nitakunini, Unajua hizo eh? Mara ngapi kaikataa ile mimba, mimi nishai kuongea. Sema ndio hivyo, simu imeharibika, lakini kila kitu kilikuwa kwenye simu. Umeelewa? Kaeni ule mtoto kaanza kumkataa toka yuko tumboni, hajulikani kama hata atazaliwa. Lakini yote hayo sijaongea mimi. Yeye anasema tu from nowhere anaweza kumlea mtoto toka na miezi 3, anajua kula yake, anajua anapolala, anajua anaishi vipi. Mtoto anampigia simu labda saa 8 za usiku, sababu akivuka stage anakuwa anaumwa. Unampigia simu saa 8 za usiku, saa ngapi mtoto anaumwa, mtu anakujibu yeye hospitali. Kama yeye hospitali, mimi nisemeje sasa? Yaani anaboa.
Nataka kufahamu ndoa yako kati yako wewe na yeye, kuna mtu yoyote aliingilia kwa sababu ulipata mimba kipindi hiko, ama kulikuwa kuna makubaliano kati ya wewe na mwenzako?
Makubaliano yalikuwepo kati yangu mimi na yeye pia, yani kwa kipindi kile, kwa sababu mimi still nilikuwa ni mwanafunzi, ushaona? Yani sitaki kuyaongelea hayo mambo sana, ila makubaliano yalikuwepo na ilikuwa kwamba nitakapojifungua basi nitasoma, lakini ikawa vice versa, sababu yani iache tu iwe hivyo, lakini makubaliano yalikuwepo.
Okay, nataka pia kufahamu mahusiano yenu yalidumu kwa kipindi gani wakati wa ndoa?
Sikumbuki, maana hata mwaka yenyewe hajafikisha. Yaani unajua kile kitu ambacho wazazi wangu hawajaridhia, kitu ambacho yani hakiwezi kudumu, sababu mama yake hakuridhia hilo swala. Yaani lilikuwa ni swala ambalo yeye tu ilimbidi.
Kwa sababu mjamzito.
Yeah. Kwa akasema basi tu ngoja nikuoe kwa sababu ndio hivyo una mimba. Ukishajifungua utaenda kusoma. Basi.
Na ulikuwa ushamaliza form 4 ama ulikuwa bado?
Shamaliza.
Kipindi hicho. Mwaka gani ilikuwa?
Mwaka juzi tu hapo.
2016. Mtoto sasa hivi ana umri gani?
Mwaka mmoja na miezi 9.
Mwaka mmoja na miezi 9. It means ulipata mimba ukiwa mwaka 2016, bado uko shule.
Yeah.
Ulimalizaje shule wakati ulikuwa una mimba?
Silikuwa ndogo.
Ilikuwa ndogo, kwa hiyo ulimaliza hadi form 4 mimba ikiwa bado ndogo. Na matokeo.
Sema ndio hivyo, alikuwa haitaki. Kwa kila kitu mimi kinanipa stress, hata mtihani wenyewe nimefanya lakini nikaa sielewi. Sababu hata matokeo yenyewe sijayafuatilia vile vile. Kwa kujua kwamba nikimaliza, nikishajifungua mwanangu ambapo atakuwa yani kidogo ametimiza miezi fulani, nitarudi wapi? Shule, nitafuatilia nini? Lakini mambo yakawa vice versa. Yeah.
So mtu malizie kidogo. Kuna swala la mtoto, kuna mzazi mwenzako na vitu vingine vinaendelea sasa hivi tunaachia wanasheria kwa sababu umesema kwamba sheria itafuata mkondo wake. Nataka kufahamu pakiwepo na nafasi Zungu akakupigia simu sasa hivi, mkae myaongee kuhusiana na mtoto, upo tayari?
Kuhusu mtoto nipo tayari. Amhudumie tu mwanae, kwa sababu hiyo huduma ambayo alikuwa anatakiwa nipe mimi hakunipa. Family lahi. Mungu ndo atakayemlipa. Akihisi Mungu ni wa kwake peke yake, basi to hell, lakini amhudumie tu mwanae. Mwanae tu, sababu mimi gharama zangu mimi hawezi kunilipa. Toka nimeanza kumlea ule mtoto, yani tuseme toka namzaa. Ukimwambia ile swala la bwana mtoto anataka hiki hiki hiki, ye hajali. Kipindi hicho bado ni naishi naye, katoka kwenye show Kenya. Mtoto anaumwa mafua, mchanga bado. Ye kashusha mabegi yake, kaondoka.
Chanzo cha ugomvi hasa ni nini?
Si ndio hivyo kutokuwa na pesa, yani kwamba kwao uthaminiki kama huna pesa. Yani hata wewe sasa hivi let's say imetokea you are dating him, huna pesa, kama huwezi kuthaminika.
Kwa wakati ulipokuwa shule ulikuwa una pesa na wewe?
No, si ile kishule shule girlfriend and boyfriend. Lakini baadaye ndio ikawa mke na mume. Kwa ni kitu ambacho nipo ndani ya familia yao. Ile girlfriend boyfriend nimeingia nimetoka. Siwezi jua, labda kuna wenzangu nao walikuwa wanaenda wanatoka. Kwa wanaona kawaida.
Asante.
Haya.